Wadhifa wa mwenyekiti kaunti ya Nairobi. Kwa sasa mtazamaji, Gakuya tunapozungumza hivi sasa mtazamaji, ni Millicent Omanga anazungumza na vyombo vya habari, tusikize yanayojiri.
Pesa kidogo kidogo. They are here because they want to see alternative leadership. They want to see a different Nairobi, kwa sababu ile Nairobi tunakaa saizi ni kama ni county ambaye hatuijui. Kwa hivyo ndio tumeamua tunataka James Mwangi Gakuya alete uongozi tofauti, uongozi ambayo una involve watu wengine wa Nairobi, ina involve kila mtu wa Nairobi ndio aweze kutuongoza kwa chama chetu cha UDA. Kwa hivyo vile mnaona tuko na members hapa 248. Mpinzani wetu anasema sijui ako na wangapi, lakini nawashua, and the media is here. You can count one by one. Na delegates wetu kila mtu atachukua namba yake na mtaona 248. Yule mpinzani wetu ako na 67, alafu 25 they are independent. So kwa wale 25 they might go either side. They might come to Team Bazenga ama waende pande yake. But for a start we have 248, and the media, you are witness. You can see all these delegates and you count them one by one from each and every constituency. Kwa hivyo yule mpinzani wetu aache utapeli na ile mapia ambaye amezoea, yeye anapeleka staff wa county anaenda kusema hao ndio delegates, hawa ndio delegates. Team Bazenga eh! Team Bazenga eh! 248 strong. 248 strong. Because of these numbers behind us, because of the 248 delegates, that's why we want elections even now. So we are calling upon NEB, tafadhali tupatie haki yetu, tuchague uongozi wetu Nairobi. Asante sana.
Na mtazamaji, Millicent Omanga hapo akiwahudumia wanachama tawala cha UDA. Mtazamaji, haya yakijiri baada ya chama hiki kuahirisha uchaguzi wake mara kadhaa. Mbali na hayo mtazamaji, serikali ya kaunti ya Laikipia